Amekujalia neema, umeona siku hii ya leo ya kwamba kama sio yeye haungeweza kuifikia wala kuweza kuiona. Mwinulie tu Bwana sauti yako, mwambie Bwana ni asante kukujalia neema kama hii ya leo.
Siku nyingine Bwana, umenipitisha mipaka na matendo yako, umenipitisha Jehova Bwana,
Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, umekuwa mwema. Wewe ni kimbilio, wewe ni msaada wetu wa karibu. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunapoenda kushiriki Bwana, ninaomba neema yako itazidi kuwa pamoja nasi. Ninakuinua ni kwa sababu umetujalia neema hii. Asante kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa. Ninamkabidhi tu mikononi mwako, utamneemesha na kumbariki na hata kutenda mema katika maisha yake. Tunaposhiriki neno hili, kila mmoja naomba ya kwamba likaweze kumbariki na kupata nafasi kwenye moyo wake. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Ninaomba tushiriki neno la Mungu from the book of John chapter number 8 and verse number 31. John chapter 8 verse number 31.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana bariki andiko.
Amen.
Tunapoangalia Yesu akawa anazungumza na Wayahudi, na ninasema akawaambia, mkikaa kwenye neno langu. Inasema, and Jesus said to the people who believed in him, people who believed in him, you are truly my disciple if you remain faithful to my teaching. If you remain faithful to my teaching, then you will be my disciple. Bwana Yesu asifiwe. Ukibaki mwaminifu, those who believed in him, wale waliomwamini, ikiwa watabaki kuwa waaminifu, basi watakuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. He wanted to see people who believed in him. Jambo la kwanza, Yesu akasema wale wanaomwamini, kitu cha kwanza wanaomwamini. Alafu anarudi anawaambia kwamba mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo ili uwe mwanafunzi lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe. For you to be a disciple, one thing you need to do is to believe in Jesus. Jesus works with somebody who believes in him. Hata rafiki, unapomwamini rafiki yako, huyo ndiye mtu ambaye mtaweza kuwa pamoja naye ama kutembea na yeye ama kufanya mambo mengi na yeye.
Kwa hivyo akawaambia, if you people who believed in him, you are truly my disciple if you remain faithful. Kwa hivyo anaangalia watu wanaomwamini, hao ni wanafunzi wake. Alafu wale watabaki kuwa waaminifu kwa neno lake. Kuna condition mbili: wanaomwamini hao watakuwa wanafunzi wake, alafu wale watasalia kuamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus was talking to people who believed in him. They will remain, they will be truly disciple. So a disciple is somebody who believes in Jesus. Mwanafunzi ni mtu ambaye hata shuleni yule anamwamini mwalimu wake. Kwa hivyo akasema wale wanaomwamini watakuwa wanafunzi. Kiswahili inasema nini? You will be truly my disciple if you remain faithful to my teaching.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Watu wanaofanya nini? Wanaomwamini. Akazungumzia Wayahudi, wale wanaomwamini, hao ndio watakaokuwa wanafunzi wake kweli. Kwa hivyo kuna wanafunzi ya uongo. Hata hapa kanisani kuna wale ambao wanaamini, lakini kuna wale ambao ni nusu tu, kikinuka wanaruka. Kwa hivyo Yesu akawaambia hao Wayahudi, mkiniamini mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ya kwamba ni wote, sijui tuseme ni kuanzia kwa kichwa mpaka kwa kisigino miguu, hakuna kitu amebakisha nje. Na hata saa hizo ukiuliza wewe ni mshirika kamili wa Ambassador, unajua mshirika kamili bwana haezi achilia kanisa lake, haezi achilia mchungaji wake, haezi achilia huyo. Kizungu inasema die hard, liwe liwalo wanakufa. Yesu akasema kamili, wewe utakuwa kamili mwanafunzi wangu. Na yule mwanafunzi lazima awe mwaminifu kwa mafundisho haya, mafundisho tu. Ndio Yesu akajua yule mwaminifu atakuwa mwaminifu mpaka kwa mafundisho. Na ndio akasema you will be faithful to my teachings. Kile Yesu anafundisha anaiamini, anaifuatilia na anafanya vile anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anatafuta mwanafunzi atakayemwamini na atakayeamini mafundisho. Kile anafundisha wanafuatilia, sio wako maswali, sio kama utachapa injili kabisa, lakini aseme hata kama alihubiri ni mimi alinihubiri, na nifuria siku mbili tatu, uzuri ya nne tena unarudi. By the way, unajua kuna mtu akukasirikia na kuna mtu huwezi kasirikia. Mtu kama mimi ukinikasirikia umeharibu wakati. Juu bado tu tutaangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri, ikiwa utaamini na uamini maandiko, lazima utakuwa mwanafunzi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi tumetembea, tumeamini neno la Mungu, tumeenda kwenye ubatizo, tumemaliza ubatizo, tunarudi sasa tunaendelea kusoma. Unapoamini, you are a true disciple. So Jesus is looking for a true disciple. Na mwanafunzi kamili ni mwanafunzi anayetii mafundisho. Yule anafuatilia maandiko, yule anafuatilia Yesu anasema nini, yule anafuatilia neno la Mungu linasema nini na kutii vile inasema, unafuata. Sio Hubiriwa unafanya yaliyo yako? Hapana, unatii. Na ndio sababu tukiangalia St. John chapter number 14 verse 15, tukiangalia hiyo Yohana 14, kwa sababu Jesus is looking for disciples who remains faithful to his teaching, who believed in him, who remains faithful to his teaching. These are type of believers Jesus is looking for. They are type of disciples Jesus is looking for. And therefore we need church to believe in the word, to believe in the teaching. And therefore we become the disciple. Bwana Yesu asifiwe. And you see in John chapter number 14 and verse number 15, he says, if you love me, obey my commandment. Very simple. Kiswahili inasema nini?
Neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Very simple. Ukimpenda Yesu utashika amri. Ukiwa mwaminifu kwa mafundisho yake utakuwa mwanafunzi wake. So hakuna vile utasema unapenda Yesu na amri zake hauzishiki. Kila anasema kitendeke haukifanyi. Kwa hivyo anasema ikiwa utanipenda basi utashika amri. If you love me, obey my commandment. Sasa sijui tunapenda Yesu kweli? Wewe ukiulizwa kweli unapenda Yesu utasema nini? Ya ukweli, useme tu ya ukweli vile unajijua. Eh? Vile unajielewa, kile kinahubiriwa unafanya vile anasema. Amri anayoitoa, je, unaifanya? Kama ingine alisema penda mwenzako. Si chuki iko. Eh? So Yesu anasema wale wanaompenda watatii. By the way, tunafuatilia vile neno la Mungu linasema kweli? Ama tunafika mahali tunasema hiyo ni kali, hiyo hapana. Unasema hata kama amesema hii, wacha nifanye hii. Eh? Kwa hivyo wanaompenda ni wanaotii. Wanaompenda ni wanaokubaliana na kile anasema. Wale wanafunzi wanaomwamini lazima wafuatilie mafundisho. Lazima wafuatilie neno hili. Manake hili neno ni lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema if you remain a disciple, if you remain faithful to my teaching, you remain a disciple. Mwanafunzi lazima afuatilie kile neno la Mungu linasema, ni hicho ndicho anafanya. Vile amri ya Mungu inasema ni hivyo ndivyo anatii na kuifuata. Ndio anasema if you love me, obey my commandment. Kuna commandments tunazifuata zote, especially wale tumempokea Yesu na kukiri tunampenda. Anasema tu ikiwa unampenda utatii amri yake. And when you read John chapter number 15 verse number 7, he says, if you remain in me and my words remain in you. Sasa kuna condition ya vitu vingi. Yesu anang'ang'ana na watu wanaomwamini, anang'ang'ana na watu wanaompenda, anang'ang'ana na wanafunzi wanaotii mafundisho, anapambana na wale ambao wanatii amri zake. Alafu anasema ikiwa utakaa ndani mwangu na maneno yangu yabaki ndani mwako. Uzuri, hivyo ndivyo maandiko yanaenda. Aha. You may ask for anything you want and it will be granted. Very simple. Kiswahili.
Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Aha. Ni nini kikaa ndani mwetu? Maneno yake yakikaa wapi?
Ndani yenu, ndani yenu.
Na sisi tukikaa wapi? Ndani mwake. Chochote tutaomba. Now a disciple, when you come to prayer, you need to pray and receive the answer of your prayer. Mwanafunzi ambaye anatii, ambaye anafuatilia neno la Mungu, ambaye anafuatilia, anampenda yeye na kutii amri yake, Na kusalia ndani, na hayo maneno yasalie ndani mwake, basi kile ataomba. So in other words, when you love Jesus, he will answer your prayer.
Amen.
When you are a true disciple and his words are in you, he says anything you ask. Yaani inasema you may ask. Kuna vitu ungetaka kuuliza, lakini kwa sababu unampenda, ukiuliza anafanya.
Amen.
Kwa hivyo siri ya maombi kujibiwa, kitu cha kwanza ni kumwamini Yesu. Jambo la pili ni kuwa mwanafunzi wake kikamilifu na kufuatilia mafundisho yake. Jambo la tatu ni hayo maneno yake yakae ndani mwako, ikae kwako, alafu sasa uombe. So naweza fupisha mambo haya. For you to be a true disciple, you need to believe in Jesus. Hiyo ndio jambo la kwanza. A true disciple believes in Jesus. Anamwamini Yesu. Jambo la pili, a true disciple, he is faithful to the teaching. Ni mwaminifu kwa mafundisho. Huyo ni mwanafunzi anayeamini. Anakuwa mwaminifu mpaka kwa mafundisho. Jambo la tatu, a true disciple loves Jesus and obeys the command. Mwanafunzi anayemwamini atafuatilia mafundisho na atatii sheria na atampenda Yesu, alafu atasalia ndani ya Yesu.
Amen.
Utabaki kule ndani, yaani hautafanya jambo pasipo yeye, utasalia kwake. Hiyo ni namba ngapi? Tatu, si ndio? To remain. You love him, you obey the command, you remain in him, his words will remain in you. For our true disciples, that the word of God will remain in him. Kila wakati neno liko ndani mwake. Kila wakati mwanafunzi anayempenda Yesu, anayependa maandiko, anayetii sheria, huyo ni mwanafunzi ambaye neno lake litasalia ndani mwake. So ina maana ukiwa mwanafunzi mfuasi wa Yesu, lazima maneno yake yawe ndani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni kwamba a true disciple, his prayer is being answered. Maombi hujibiwa. Maombi yanajibiwa kwa nini? Kwa sababu namwamini. Maombi yanajibiwa kwa nini? Kwa sababu naamini maandiko. Maombi yanajibiwa kwa nini? Kwa sababu unampenda. Maombi yanajibiwa kwa nini? Kwa sababu unatii sheria yake. Maombi inajibiwa kwa nini? Kwa sababu neno lake liko ndani mwako. Kwa hivyo yaya yote yanapokuwa ndani mwako, anasema ask for anything you want, anything you want. So tunaona siri ya kujibiwa maombi. Sasa kama upendi mtu, atajibu aje maombi yako? Kama upendi mafundisho, maombi yatajibiwa aje? Kama hautii, maombi yatajibiwa aje? Ili maombi yajibiwe ni lazima utii. You must obey. Wengine wetu kuna mambo yanafanyika, lakini ni kwa sababu ya kutotii. Vitu zinakwama. Kuwa kichwa ngumu. Mzee jirani, si unakuwa kichwa ngumu, maandiko yakihubiriwa wewe ni kichwa ngumu.
Maandiko ikihubiriwa wewe ni kichwa.
Eh? Unaambiwa Biblia inasema hivi, unasema haiwezekani, hiyo ni yako. Wewe ndio uliitwa pastor peke yako, tuliitwa na wewe. Ingia maombi, kwani ni lazima niingie? Sijiombee. Lakini kuna mambo tukiyafuata. A true disciple, you may ask for anything And the Lord will grant it to you. So the secret of receiving your answer, the secret of your prayer being answered, just believe in God. Believe in Jesus. Be a true disciple of that teaching. When you're a true disciple of that teaching, love him. Penda Yesu kila wakati. Penda huyu Mungu kila wakati. Usikubali kuachana na yeye. Just love your God. And that is why inasema love your God with all your mind, with all your heart. Everything you have, love him. He will answer your prayer. Sijui kama tunaulizana. Napenda Pastor Benayo sababu anaulizanga maswali. Wewe ushaiuliza mbona mimi niombee hii kitu inakwama? Lakini Bishop akija tu mara moja. Ishafanyika. Haichukui. Haichukui. Nasema nimeomba, nimeomba, hapana. Na nimeenda tu hata nimetumangaliana na yeye hivi nimekuwa sawa. Unajua kuna siri. Na ndio sababu mimi napenda kila saa maandiko yawe hapa. Yawe kila saa. Unajua haya maandiko ndio yanapeana nguvu. Maandiko yanapeana nguvu. Kuna nguvu ndani ya maandiko. Na ndio niliwaambia every time you pray, jifunze, omba ukitumia maandiko. Wacha kuomba ukipiga piga ovyo ovyo. Weka maandiko, omba ukiyatumia. Sasa hapa anasema nini? If you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything, anything. So muulize sasa Yesu, wewe mambo yako maandiko iko hapa, hata ninayatii, hata sijai kuwa gaidi nikaiacha. Unajua shida. Sio namwambia mimi sijai kuwa gaidi Yesu, sijai kuwa gaidi. Kama ni tithe natoa, fungo la 10 natoa, sadaka natoa, maombi ninaomba, kufunga ninaomba, ibada naingia, kila kitu nafanya, sipigangi absent. Ulisema nikifanya hii utanibariki, utanipatia chenye nataka. Sasa mimi nilikuwa nasema Yesu nataka hii. Lakini kwa sababu sisi ni kisirani, kichwa ngumu, unabishana na maandiko, utaishi kuomba, unafunga alafu unasema pastor, nimeomba, nimefunga na hakuna kitu inafanyika. Usijiulize shida ni nini? Shida ni nini? Hili neno likiwa tu ndani mwako, sioni kitu itakuwa ngumu. Sioni. Siri tu ni haya maneno tumesoma. Uanze na kuamini. Ya pili, uanze na kuwa mwanafunzi ambaye anafuatilia maandiko. La tatu, umpende na utii sheria zake. Ya nne, salia ndani yake na maneno yake yasalie ndani yako. Alafu anze kuitisha vitu. Itisha kile unataka. Utaona ikipeana. Sasa kama hapa ningekuwa kichwa ngumu sifati maandiko, ni nini ningekuwa hapa mngekuwa mnakaa aje? Nasema ama moja. Kama unaomba na maombi hayajibiwi bwana, kuna kasoro mahali. So anza hii mambo yote tumejifunza hapa, so anza kujipima ndani. Uanze kujiuliza unaamini? Ukipata unaamini unasema ah. Na ninafuatilia mafundisho. Jikague. Ukiona uko kichwa ngumu kwa mafundisho, jua hapo ndio shida iko. Lakini tukiangalia vizuri tu, wewe shida yako inaweza kuwa wapi? Kati ya kuamini na kuwa mwanafunzi, kufuatilia maandiko na kumpenda na kutii sheria zake na maneno yake yakae ndani yako, ni gani wewe unaona inaweza fanya tu ukiomba maombi haijibiwi? Sijikagulie tu hapo mahali. Hapo kwa kupenda kweli unampenda kweli? Hapo kwa kupenda Yesu unampenda kweli? Na ukipenda mtu unafanya vile anataka. Unafanyanga venye maandiko inasema. Na hapo pa kutii, wewe ni mtiifu. Sinauliza tu kidogo tu, tuko wachache. Leo pastor ako absent. Huyu ameonekana ni brother yake. Watu walifikiria saa hii nimeenda West. Mimi nimetumanisha wakaanza kumwaga mchanga ndani, sijaenda kwanza.
Swali, kutii inaweza fanya usijibiwe, maombi yako yasijibiwe. Maandiko yanasema omba chochote unachotaka. Je, unatii? 2, unampenda. 3, unamwamini. Unajua kuna kupenda, kuna kuamini, kuna kutii. And then kuna kuweka hayo maneno ndani mwako. Ukifanya vitu vyote vinne, anasema you may ask for anything you want and it will be granted. Brenda, kwa nini maombi yako haijibiwi? Na nimeomba, nimeomba, basi nimekuja unisaidie sasa. Eh? Hii pepo nimekemea, nimekemea pasa, sasa wewe kuja uitoe. Eh? Sasa shida hata akikuja ikimwangalia hivi naanza kulia. Si niliwaambia zingine nangojea kwa maji. Ziniangalilie kwa maji. Ni wewe kweli uko kwa maji? Yes, sikuji huko mimi. Sikuji huko mimi. Ai, hapana. Hey. Maombi kujibiwa ni kidogo sana. Ni very vitu simple kama hizi nafundisha saa hizi. Na ndio sababu vitu zingine hauwezi ng'ang'ana ukaelewa siri ya maombi kujibiwa ni haya tu. Lakini shida kichwa ngumu. Uliza jirani, wewe una uhakika hii mambo yote ine yote unapita hiyo mtihani? Tuulizane tu ukweli tu. Elisa, uliza tu jirani yako Joy, muulize Joy, kwa hii mambo ine kuna mahali shida iko? Eh? Ni nani ana shida mahali? Hata sikugongi, sikuchapi, sina shida na wewe. Unajua hata ukikataa kutii shida sio yangu. Ukikataa kufuatilia shida sio yangu. Ukikataa kumpenda shida sio yangu. Hizi zote unazifanya ni we mwenyewe unafaidika. Eh?
Moja imeniangusha.
Moja imekuangusha.
Ya Sunday.
Eh?
Kuvunja sheria Sunday.
Ya Sunday hiyo inakuangushana. Na kufuatilia maandiko na kufanya vile inasema.
Nafuatilia.
Vai, gani inakuangusha? Vai, gani inakuangusha? Hapa lazima kuna kitu naangusha mtu. Vitu gani inaweza kukuangusha hapa? Yote. Diana, ni gani inakuangusha hapa? Hiyo ya Jumapili, hiyo ni kawaida. Hiyo inaangusha watu. Ingine kuomba, omba bila kukoma. Tunapita hiyo mtihani. Hata leo unajua kuna hata leo wengine wamekuja kuombea hapa sasa hivi. Na Yesu akasema omba bila kukoma. Umekuja kuomba hapa. Alafu nataka maombi ijibiwe. Inajibiwa wapi wewe? Unajua vitu saraka zingine unazifanyanga za ajabu hapa. Eh? Very simple. Siulize jirani, hata mahali walihubiri Sunday umeiweka hapa kabisa. Sasa hata kama umesahau, unaona sasa. Sasa utajibiwaje maombi na tayari umesahau? Mpaka nikajaribu ile mafundisho ya wiki yote nikaweka kwa YouTube. Bado hata uendi. Hata Branson anajaribu kuchukua clip hivi angalau uelewe, unapitia juu. Unajua kumbe hili neno peke yake kukosa kutii maandiko Inazuia kile unaomba usipewe. Kukosa kumpenda inakosa usipewe, kutotii, kutobakia kwenye neno hakuna. Sasa shida ni nani? Uliza mwenzako, si tujadiliane vizuri, mwambie jirani tu, si tujadiliane ndio tuombe. Na kuuliza wewe unaona ni wewe yako ni gani? Mimi yangu ni hii. Mimi yangu ni kuchelewa church, mimi yangu ni absent Jumapili. Mwambie mimi yangu ingine kama nimekauka tithe yangu ninakula. Unamwambia ingine kama nimekauka hata hiyo sadaka sitoi. Mwambie kama nimekauka hata wakisema kitu mimi sifanyi. So sijui kama makosa ni mingi mingi. Sijui eh? Tunaingia kwa makosa ama tuko huko? Tunajipata. Siulize jirani sasa suluhisho ni nini wewe? Sasa ujue sasa tatizo iko. Ninakuombea leo na ubadiliki, kesho bado ni hiyo kesi, kesho ni kesi hiyo ingine. Sasa ukikuja nitakuuliza, maandiko imesema anayempenda, anayeamini, anayefuata mafundisho, anayetii, basi chochote. Kwa nini yako haijajibiwa wewe? Kwa nini yako? Na wamesema anything, anything, chochote. Kwa nini haijibiwi? Tatizo ni nini? Kwa hivyo wengine wanakujanga kunisumbua hapa, si ndio? Na ubiri lakini hata maandiko haishiki. Hata ukaulizwa ni kitabu gani ilihubiriwa, haujui. Alafu nasema shetani nakukemea. Unakemea nani? Hata shetani mwenyewe na Yesu aliambia Yesu imeandikwa. Hata amejua nimekuhubiria. Tatizo ni umeweka. Hata shetani na mapepo inajua na kufundisha saa hii. Inajua ninatia bidii. No, unaona zinaniambia wewe unapotezanga wakati. Hao watu hawasikii. Ona mpaka mapepo inajua. Na ndio Yesu anajaribu kuwasaidia. Angalia, ukifundishwa weka ndani yako. Unajua labda nyinyi tu mapepo tungine tunakuja tunachungulia ndani. Ile maneno ilihubiriwa iko. Na amefanya hivyo, aliambiwa hapana. Aliambiwa nini? Hivi yeye amefanya hajafanya, acha niingie. Alafu nakazana hapa, nakukemea, nakukemea, nakukemea nini? You may ask for anything. Eh? Wewe unaona ni kwa nini maombi yako haijibiwi? Alafu nakimbia unasema sijui ni nani aliniroga, nani alikuroga? Hata maandiko peke yake memory hujui. Hata ile rahisi John 3:16 hujui. Ile hata nikiuliza Keila saa hii, Keila anaweza anza kuongea. Yesu akasema shukuru kwa kila kitu. Hata chakula huwezi shukuru kukula. Alafu nataka maombi ijibiwe. Chakula. Chakula mpaka unakata ugali iko kwa mkono. Unasema oh God bless the food. Amen, ishaingia. Alafu nataka maombi ijibiwe. Unajua kitu kaa hiyo tu maombi yako haijibiwi. Juu wewe usikii, utii, kichwa ngumu. Unatoa kwa nyumba unaleta kanisani. Kanisani hata unaambiwa inua mikono uanze kuomba, bado umekausha macho, usikii. Sasa tutakusaidia aje? Ambia jirani, wewe unaweza saidika aje jirani? Kwa sasa mambo yako ni ngumu sasa.
Kapepo tu kadogo, hata kajaingia, kako bado kwa mlango nje, akajaingia. Sasa kakiingia, wewe utafanya nini? Kako nje, ni harufu unasikia tu. Unajua kuna watu hata hawajuangi harufu ya pepo. Unajua pepo iko na harufu yake. Unajua wengine wenyu mnanisaidia na mkikaa hapo nasikia. Ndio sababu nakukujia. Ikiwa mbaya sana, ninajua hii imetoka kuzimu kwenyewe. Sasa nimeomba na ieni. Kwa nini na ieni? Una maandiko? Ushaishukuru? Sasa ni nini tunaweza jifunza? We, umeona makosa yako? Si kila we, kuna mahali umeona unakosea. Si hata Sunday ulikosea. Si hata next Sunday utakosea tu. Na si hata Sunday ya tarehe 8 utakosea tu. Hata kwa chai ya asubuhi si ulikosea? Ulitoa chai kwa sufuria. Saa hizo unamwaga, unaona hata ile imebaki kwa kichungi ni hasara. Unafanya majani. Nasema siku hizi uchumi ni ngumu. Yaani uchumi mpaka ukichungi chini, tena hata huna adabu. Bado itoshi, unafanya kwa mkono hivi, unagonga hivi kidogo hivi. Sema kweli imeisha. Mimi sijakuingilia, mimi nakufundisha. Yaani uko Nairobi lakini una behave kama mtu uko ushago. Eh? Au. So angalia venye chai inatolewa kwa jiko. Wanafanya vitu. Swati ifike kwa mboga. Sijui mboga anaonja mara ngapi. Toa kidogo, anaekelea hapa, naonja chumvi. Hata after all mboga ni zangu, anatoa ingine. Uliza jirani kama uko hapa na bado unatoa na kijiko unaweka kwa mkono. Wetu imetosha, maombi itajibiwa na nani? Eh? Kama ni supu umekorogea, unashika kijiko supu na kijiko, imetosha. Alafu narudi ndani tena. Ukifika kwa meza unaona ulichelewa zaidi. Oh, God bless the food, amen. Kimaliza unalala kama kinguruwe, hata uambii Mungu asante kunilinda mchana wa leo, umelala. Alafu asubuhi unataka uende kazini ubarikiwe. Unabarikiwa na nani? Sasa nitasema utakuwa unabeba ugali na mwiko unaweka, unajaribu kufanya hivi na inakuchoma.
Unajua hata mko Nairobi lakini ugali bado mnalamba mwiko. Nisiende huko sana, maana yake sasa nikiwafuata huko maombi haitapeta. Wacha ni pretend sijui vitu mnafanya. Wacha ni pretend tu. Lakini kuna mambo unapoyafanya, mambo matatu manne tumesoma, ombi lako kujibiwa ni rahisi.
Amen.
Na ombi la mtu kujibiwa ukimpenda tu, haya anajibu. Ni vile ukimpenda mtu hata uende nilikuwa nataka unisaidie, anakusaidia. Juu unampenda ama anakupenda, atakusaidia hata uliza swali. Na ndio Yesu amesema, so if you love me and obey my command, and if you remain in me and I in you, my words in you, ask for anything and it shall be given unto you. Sijui ni wangapi ambao tungetamani, yani unapoitisha jambo lolote tu unapewa. Unaitisha unapewa, unaitisha unapewa. Kikiumana unasema kimeumana, anaitika. Unajibiwa maombi. Sasa wewe una waste time. Ni kuomba si kuomba vizuri. Ni kutubu si kutubu, si ndio? Ama ni ile fungu la 10 nilipunguza. Unajua suspect anajua makosa. Unatafuta kila mahali. Mwezi imeanza yeye. Ama hiki jirani ni ile kitu nilifanya chache. Uliza jirani wewe unajishuku kikiumana. So a true disciple, your prayer has to be answered. And a true disciple remains in the word of God. A true disciple loves God and obeys the command. A true disciple remains faithful to the teaching. Anakuwa mwaminifu kwa mafundisho. Uliza jirani, tuseme tu kweli, hata ilihubiriwa wiki hii yote, umeenda kufuatilia?
Hata ilihubiriwa wiki yote.
Tumefuatilia?
Nafuatilia.
Bado. Alafu nasema napenda Yesu. Sasa nyakwa haba mangana tai kanda luchi Jumapili kambe ni. Uchonye bo mbili kule khajoko usi. Kwa sababu hata siku ende Bunangwe. Bunangwe unajua haitaki uende umechoka. Watu ni wabaya sana. Acha nikule wiki hii ndio nione next week kama ni. So next week, hii wiki sena mlete nyama choma nishibe. Sasa next week niende Bunangwe vizuri. So siri ya kujibiwa maombi ni hii. We penda Yesu, muamini, fuata mafundisho, utakuwa mwanafunzi kamili na kile utaomba unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kwa mambo haya yote kuna mahali mtu amejipata na makosa. Uliza jirani, si tusaidie kuomba, sio umepatwa na yako na mimi na yangu tu. Ulizaneni hapo. Usi unakosa mahali ulikosea. Nakwambia uombe, wewe ni kichwa ngumu. Nakwambia soma maandiko usomi. Mpaka tunaweka bundles, tunaweka mahubiri, bado usikizi. Tunaweka mpaka kwa Facebook, bado kazi yako ni kufanya tu hivi. Hizi ndio siku mingi. No comment ni hizi. Mpaka mwingine hata anakwambia pale, pray for me I am sick, unamwambia amen. Mtu anakwambia umuombee ni mgonjwa, unamwambia amen. Unajua nawaangalianga sana.
Nimeweza kufundisha Bradson nitoe ndio nishambulie watu hapa vizuri.